Na moja kati ya kitu ambacho kinawakwamisha sana watu ni kuto kuyatambua mawazo walionayo na wakafanikiwa. Na ndio maana Mungu akikupa wewe wazo, ukienda ukamuuzia mtu mwingine hilo wazo, anafanikiwa, wewe unabaki pale pale.
Sahihi.
Kwa nini? Kwa sababu umeuza mtaji wako, umeuza mafanikio yako. Leo watu wengi wanasema bana, mimi sifanikiwi, lakini mtu akija bana, nikimpa wazo anafanikiwa, lakini mimi sifanikiwi. Ni kwa sababu umeuza mtaji wako, umeuza fanikio lako. Watu wengi wanawauzia watu nyota zao bila wao kujua, lakini wanawauzia watu nyota zao through an idea. Mungu anapokupatia idea, halafu wewe ukaenda ukampa mtu ile idea yako, manake umempatia mtu utajiri wako. Umeelewa? Mungu anapokupa wazo usiwape watu, fanya. Litakapokwama utapata jibu la ufanye nini wakati umekwama. Kabla hujakwama, ukianza kujiuliza mbona unaweza ukashindwa, basi huwezi kufanikiwa for the rest of your life.
Jesus.
Yes.